Ongea kuhusu my God shall supply. Sema amen. Hebu brag kidogo about your God. Ambia mtu my God shall supply. Sawa sawa. Yeah, sometimes watu wanaleta sijui niziite nini, lakini sometimes wanaleta nyefu nyefu, wanakuonyesha gamu gamu sijui nini. Mwambie mtu tena my God shall supply. Vitu zingine Bwana atasort. Unajua kuna ma WhatsApp group mengine watu wana tabia za ku left left ovyo ovyo. Wewe umewekwa hapo, badala utulie una left left bila mpango. Ambia mtu tena my God shall supply. Amen. Mwambie na siringi, hii si maringo, my God shall supply. Philippians 4:19 is the key text. Philippians 4:19. Tulikuwa na ibada ya Kiingereza asubuhi, na sasa acha tuone kama neema ya Kiswahili itakuja. Wa Philippians 4:19. Aha. Hebu nipe Kiingereza kwanza ndio nije huku Uswahilini, maana kuna venye inafaa kuflow. And my God, let's read together. 1 to 3, begin to read. And my God shall supply all your need according by Christ Jesus. Sema amen. And my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Haya ni maneno ya Mtume Paulo. Si maneno, ni maombi, ni dua. Bwana asifiwe. Ambazo mtume anazifanya akiwa exile. Exile ni uhamisho, lakini huyo akiwa gerezani. Gerezani ni kifungo, akitumika huko Roma kwa ajili ya Injili. Na alipofika hapa, sijui kama machozi yalikuwa yanamtoka ama sijui alikuwa ako katika hali gani ambayo ameconnect back to the people of the Philippian church. There are so many other churches that Paul interacted with. Not only interaction, but he planted so many churches. He wrote a number of epistles to several groups of people, churches, and even governments. But before he arrived here, kuna maneno anaongea kwenye verse 14. Hebu nipe ya Kiswahili hiyo verse 14, tukiendelea hivyo tuone kama itatupatia kile ambacho tunataka kikuje. Lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi haswa, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila nyinyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote hapa nilipo na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito Vitu vile vilivyotoka kwenyu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Sasa hayo akiwa ameujaza moyo wake, sema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Sema amina. Kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Jina lake Bwana libarikiwe. So Paulo amefanya injili kutoka mbali sana. Mwanzoni alikuwa haaminiki pale Jerusalem. Wakati alipopokelewa na Barnaba, ilikuwa ni kwamba mitume wengine wamemkataa na kuona ya kwamba huyu ni mtu anajificha katika ubaya ama anajificha katika kanisa lakini bado ni muuaji, huyu ni katili huyu. Lakini Mungu alikuwa ameshashuhudia kupitia kwa Anania ambaye pia alikuwa amewekwa kumwombea mtu huyu wa Mungu. Akawa na hofu na wasiwasi, kisha Bwana akamtokea na yeye akamwambia, huyo ajaye mpokee, ni chombo changu ambacho kinapasa kupeleka injili kwa mataifa na wafalme. Kwa hivyo mpokee. Na alipomuona katika hali ya kupapasa, maana alipata upofu kwenye njia ya Dameski, ikawa akamwombea, macho akafunguka, magamba ya macho akamtoka, na ikawa ni kwamba hofu yake Anania imeondoka, maana Bwana amesema naye kwamba huyo ni mtumishi wa Mungu. Sema amen. Mtumishi wa Mungu wa sawa, ukikutana naye roho yako itakuwa na amani. Amen. Na mtumishi wa Mungu wa sawa ukikutana naye hakupi masharti magumu sana wakati mmekutana. Anamtanguliza Kristo kuliko mahitaji yake mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo mianzo ya injili ya Mtume Paulo haikuwa rahisi kupenya. Alipoingia Jerusalem walitaka kumuua. Hesabu ya maandiko ina rekodi na kunakili kwamba aliteremshwa katika kikapu ili kuokolewa na mauti ya watu wa Wayahudi waliokuwa wanajua Sauli wa Tarso si mtu mzuri. Ameingia huu mji hakutakuwa kuzuri. Akakwepeshwa kwa dirisha akiteremshwa kwa kikapu. Hapo ndipo alichukua mkondo wa kuondoka. Nilitaja Jumapili iliyopita, akaenda akakati katika jangwa la Arabia la Uarabuni, akiwa katika training ya kimungu kujaribu kureform na kumwambia Bwana, nipe kibali, nipe kukubalika. Injili nimeikubali na wala sitachukua mkondo mwingine. Nimejiweka wakfu kwa ajili ya injili hii. Injili hii niliyofiliwa nayo na Kristo nitakufa nayo. Sema amen. Kwa hivyo Paulo aliporudi hakurudi Jerusalem. Aliporudi kutoka katika uhamisho ule wa jangwa la Uarabuni, hakurudi Jerusalem. Alirudia mji mwingine unaitwa Antioch. Na huko Antiokia sasa ndipo ambapo akaanza his first missionary journey. Na akianza his first missionary journey, alikuwa anaongozwa na ndugu aitwaye Barnaba, mwana wa faraja. Sema amen. Mtu ambaye kati ya wote waliomkataa yeye amerisk kumkubali, maana ameshuhudiwa ndani yake, this is a set man of God for this generation. Kwa hivyo Barnaba akamchukua Paulo katika dhiki zote na magumu yote, akasimama naye, akamuintroduce kwa watu, akasema this is a man of God. Akasema tuko hapa leo tuna habari njema za Injili, lakini si mimi nitakayehubiri, huyu mtu wa Mungu hapa ambaye ametutembelea Ndiye atakayehubiri, na anatengeneza platform. Paulo anakuja anahubiri Injili, wagonjwa wanaponywa, viwete wanatembea, matasa wanapokea watoto, alafu watu wanafurahia, wanasema tunamtaka Paulo arudi tena. Sema amen. Wakiendelea mbele, kwa sababu hajajulikana, Barnaba anachukua kipaza sauti, anasalimia watu, anawaambia amani na iwe kwenu, Mungu wa amani awe nanyi, Bwana ataponya wagonjwa wenu, wasiookoka wataokolewa leo, wanaohitaji mambo tofauti tofauti kwa Bwana watapokea. Si mimi nitakayehubiri, nampisha ndugu Sauli ambaye ni Paulo ataendelea. Na Paulo akija anatengeneza injili, watu wanaponywa, waliokuwa mabubu wanasema, vipofu wanafunguliwa, watu wanapata kujua huyu ni mtu wa Mungu kweli. Sema amen. Ninaomba katika siku za mianzo yako ambayo hakuna watu wanakujua, upate mtu anaitwa introducer akujulishe kwa wengine, afanyike kama daraja la wewe kuvuka kwenda kule ambako watu hawakuwa wanakujua, hawajui ulichobeba, hawajui ushuhuda wako, lakini upate mtu atakayejitolea muhanga kukutambulisha kwa ulimwengu, kukutambulisha kwa ndoa, kukutambulisha kwa biashara. Naomba usikose mtu atakayekutambulisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu na iwe hivyo. Paulo alipata wake anaitwa Barnaba. Hata Yesu alimuhitaji introducer ambaye atasema, jameni, sio mimi Mwokozi. Haleluya. Kuna mmoja ajaye nyuma yangu ambaye ukidhamu ya kiatu chake mimi siwezi kulegeza. Ufalme na utukufu una Mungu katika yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Na siku moja akiendelea na kazi ya huduma, Yesu akajitokeza na akawaambia watu, behold the Lamb of God. Hey, tazameni mwana kondoo wa Mungu ajaye kuzichukua dhambi zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata alipokuwa akibatiza Yohana katika mto wa Yordani, aliendelea, aliendelea, lakini baadaye alipofikia yule aliyepaswa kumpatia jukwaa aendelee, mbingu zilifunguka zikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, musikieni yeye. Jina la Bwana libarikiwe. You need an introducer to your next level, and I'm here as a prophet to open your heaven, to speak up for you and go to hand you over into the right hands of the right set man for your next level. Shout a better amen. Hautapotea kwa jina la Bwana. Hautaangamia kwa jina la Yesu. Hautashauriwa vibaya. Umpate Barnaba wako haraka haraka kabla haujashauriwa vibaya. Umpate Yohana wako atakaye kuandalia njia ili kwamba na wewe ujitokeze. Jina la Bwana libarikiwe. Namwomba Mungu wa neema awe wa neema na rehema kwako, asikuache ukaingia jangwani, asikuache ukaingia shimoni, asikuache ukapotea ukaenda kwa akili zako mwenyewe. May God give you an introducer. Sema amen. As I preach, I release a spirit. May it function in this house. I say, may it function in this house. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa anapaa kwenda juu, alisema hapana, siwaachi kama yatima, vile niendavyo msaidizi aje mara moja. Msitembee kwa vichwa vyenu wenyewe, mtaangamia na mtaangamizwa. Kwa hivyo, we are not without a comfort. We are not without help. There is help from above. May the help of the Lord never cease in your life. Kabla haujaomba, naomba Bwana asikie hoja ya moyo wako.
Kabla haujaitana, naomba mbingu zikusikie. Hallelujah. So back to our text. We are speaking about the Apostle Paul. Now, as he maneuvers, he had 4 missionary journeys. I won't go through them all. But whenever he began from Antioch, he went and came back to Antioch. Hallelujah. To organize for another missionary journey. He went the second time and reported back to Antioch. Hallelujah. That's why it is very important for every child of God to have a place called base. Unahitaji base. Hallelujah. Kwa sababu makao yake ya kwanza ambayo ndiyo kitovu chake kilichokatwa ni Jerusalem. Hallelujah. Lakini his second sending station, baada ya kuwa ameona Jerusalem kuna mitume, kuna kina Petero pale, kuna kina Yakobo pale, kuna kina Andrea pale, akasema kile ninasikia hatutoshei kwenye mji mmoja. Kile ninabeba hakiwezi toshea kwenye hiyo church moja. Haya, Petero anahitaji mafungu hapo. Petero anahitaji pesa ya petroli hapo. Petero anahitaji upkeep hapo. Nasikia nilichobeba ni kikuu kuliko mji mmoja, ni kikuu kuliko kijiji. Nahitaji another second station. Ndio akarusha mguu akakita kambi yake Antiokia. Jina la Bwana lipewe sifa. Naona katika ramani za kiroho we are on the right track, kwa sababu kule nitokako Likoni ya Mombasa, pale ndio Jerusalem yangu nilipokuwepo mwezi wa 3 tangu tarehe 18 hadi 23. Jina la Bwana nibarikiwe. Lakini Kilifi is my second station, ambayo ndio my base, ambayo ndio Antiokia yangu. Kutoka hapa sizuiliwi kwa jina la Yesu. Naendea mataifa kutoka hapa, naendea wafalme kutoka hapa. Ndiyo maana madhabahu hii iliombea gavana akaingia kwa kiti pamoja na makamu wake. Madhabahu hii ikaombea women rep akafanikiwa. Madhabahu hii Owen amefika akaunganika nayo. Nasema ni madhabahu ya kutuma watu kwa mataifa, ni madhabahu ya kutuma watu beyond their limitation. Kama uko kwenye nyumba hii, elewa ya kwamba neema ya Antiokia haijui kuzuiliwa, inajua kwenda mapana na kwenda na marefu. Naomba Bwana wa nyumba hii ashike mkono wako wa kuume, uende mara ya kwanza na urudi nyumbani. Sema amina. Utoe ripoti, tukubariki, tukutamkie baraka, uende tena mbali kuliko uliokwenda mwanzo. Na ukifanikiwa sana huko, urudi nyumbani, utoe ushuhuda, ulete salamu, tukubariki, halafu uchomoke tena. Naona watu wakienda, naona Bwana akiinua wadada na wandugu hapa. Naivunja roho ya kuzuiliwa, naivunja roho ya kujiona huendi mbali. Hapa si pale walitaka kukuua, hapa ni pale Barnaba ana step behind, anakuacha sasa, una manifesta, unadhihirika. Oh, the creation awaits for the manifestation eagerly, rededebosaya, for the children of God, for the sons of God, whom I am one of them, whom you are one of them. You are about to manifest. They are about to see you. They are about to receive a stranger, anointed stranger. Am I communicating?
Geukia mtu mwambie hutanizuia, hutanizuia, hautanizuia. Ambia mtu ukoo wetu hautanizuia, fuko lenu halitakuzuia, kabila lenu, nambari yenu haitakuzuia. Upako wa Antiokia ni wa kuondoka. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Haleluya. Kama waliokutangulia hakuna aliyetengeneza milioni 1, utatengeneza haraka kwa jina la Bwana, maana vizuizi havipo Antiokia. Na iwe hivyo kama inavyonenwa. Nasikia leo kuna kamba zinavunjika, kuna mipaka inapanuliwa. Hata kama boda wataki kuifungua, utapita na angani, utapita na angani. Angani hakukaguliwi boda, angani hakukaguliwi masuruale, angani hakukaguliwi mizigo. Mizigo inakaguliwa sending station. Aliyeianzisha kazi njema ndani yako ni mwaminifu, ataikamilisha. Hautaavya njiani, hautazimia njiani, hautazikwa njiani. Nilikwambia jangwani hakuna makaburi yetu, tunakwenda katika nchi tuliyoahidiwa. Huko huko ndiko tunakokwenda. Sema amina. Sasa kumbe Mungu alikuwa anamngojea afike Antiokia ampe watu, ampe na resources, ampe na intercessors. Akafika mahali hajui afanyeje, akaanza kazi ya kutengeneza mahema angange asiwe mzigo kwa watu. Na akiendelea kutengeneza mahema, akauzauza kumbu kidogo kidogo, akauzauza na samaki kiasi, akatengeneza na majembe. Akapata huko mwanamke anaitwa Priscilla na mumewe Aquila. Wakamwambia, utakula kwetu, utalala kwetu, utatuombea, angalau ukitoka hapa upako wa kimataifa uachwe kwa hii nyumba. Akasema, nyumba hii na ibarikiwe na Bwana. Yeyote aliyewahi kupokea mtumishi wa Mungu yeyote kwa tendo hilo, kwako kusipatikane mauti wewe, kwako kusipatikane utasa wewe, kwako kusipatikane dhiki ya aina yoyote, na iwe hivyo haraka haraka. Sema amen. Kumbe Mungu anaendelea kuongeza connection zake. Mungu anaandaa watu ambao wakisikia injili yake wanasema, this is the rare gospel we've been longing for. This is the type of the gospel we've been desiring in this city. Tumechoka na kupandishwa juu za miti ati kuna mti wa uzima. Tumechoka kufungishwa hadi tufe ati tumepata shaka ambalo ni la kuhola. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatamani injili safi, maziwa yasiyogoshiwa, injili ambayo ni injili kweli inayoweza kusaidia mtu wa ndani na mtu wa nje. Na tunaona wewe mtu wa Mungu unatufaa, tutakwenda na wewe, ulalapo tutalala. Mungu wako atakuwa Mungu wetu, watu wako atakuwa watu wetu. Ye. Mwache Orpa akubusu aende, arudi kwa miungu ya Moabu na watu wake wa Moabu, lakini mimi Rutho sikuachi Naomi. Uendako ndiko nitakakokwenda, watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atawako. Wapi kina Ruth hapa ambao wako tayari kufa gari, kufa dereva, lakini injili iendelee? Gusa mtu mwambie, pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako. Haleluya. Upako usambazianwa Bwana, neema usambazianwa. Ukikaa na mtu mkavu mkavu utapokea ukame, lakini ukipotea mpaka mtu mwenye neema neema utapokea neema. Pokea neema Ya kupaa saa hii. Pokea neema ya kuendelea, mawazo yako yapanuke, yatoke kijijini, mawazo yako yapanuke, yatoke kwa kaburi, mawazo yako yapanuke, yatoke kwa kuangalia shamba ya familia. Unaweza ukawa na shamba yako na watu wakaja kukuita mbarikiwa uliyeweka urithi kwa ajili ya watoto na watoto wa watoto wako. Haleluya! Enzi za kuangalia urithi wa shamba ya baba yako zimepitwa na wakati. Yaani hizo enzi zimepitwa na wakati. Ndio maana wanakatana, kwa sababu shamba ni kidogo na kila mtu anataka. Na hapo kuna yule ndugu ambaye hataki kujituma, amekaa hapo na kufuga viumbwa mdoe, chama cha huyo pasta wangu viko hapo vimekonda konda tu, alafu anasema nimeilinda hii mali kwa damu yangu, kwa nguvu zangu, kwa sababu ana viumbwa mdoe viwili na amejenga kama kuti kake pale. Wenzake wameenda Nairobi wakafanya masomo wakarudi, wakaenda waka advanced certificate, waka advanced diploma, wakaenda South Korea, wakarudi. Wanatafuta namna pale inapofungukia wanaenda, wakirudi ananunua eka zake 5 kule, mwingine ananunua eka zake 3 kule, anaanza kamjengo. Huyu ananunua uchawi kwa sababu anaona ya kwamba hapa ni kwangu. Si kwako, ni kwa babako. Sema amina. Na wewe nawe ujue kuna watoto utazaa, hawataangalia vya babu, wanaangalia vya kwako. Ninakutamkia upako wa kupata vya kwako, na kutamkia neema ya kutafuta vya kwako, na ukitafuta upate kwa jina la Bwana. Chochote kilichozuia waliokutangulia hakitakuzuia wewe. Wangapi wanakubaliana na neno la Bwana? Pokea kupanuka, pokea kufanikiwa. Tafuta vyako, hautarogana na mtu. Tafuta vyako, hamtanoneana mapanga Bwana. Sema amen. So habari ya kugombania urithi wa shamba ya eka 10 na mko wanaume 14, hiyo ni roho ya kifukara. Naongea kama mtume saa nyingine. Sema amina. Upako wa HBC ulinitoka kitambo na upako wa kitume saa hii. So ukiwa nimebadilisha anga, elewa mzee ameswitch transformer, ameswitch airwaves, anaongea na mataifa, anaongea na kanisa la Kristo. Hallelujah. So Paulo akaanza kupata watu connections. Mara Mungu akaongeza connection yake, ikatoka level ya familia individuals mpaka ikawa kanisa. Sema amen. Kutoka kwa kanisa mpaka ikawa mji mzima. Inasema we are behind the gospel preached by Apostle Paul. So akakaakaa Filipi, akaona mapokezi ni tofauti. Alipoondoka kwenda mji unaofuata, akafuatwa na baadhi ya wapendwa wa Filipi kutaka kujua experience ya huduma na magumu anayopitia. Wakaleta ripoti mpaka Filipi, wakasema mtu wa Mungu anajituma, lakini mazingira ya kazi ni magumu. Sema amen. Ana moyo kweli, lakini mazingira ya kazi, usafiri hana mtu wa Mungu. Alafu gharama ya kukodisha manyumba iko juu sana kwa mtu wa Mungu. Na si kila mahali injili yake inakubalika, maana akifika mahali falme za mji huo zinapinduka, ufalme wa Bwana unathibitishwa. Kwa hivyo kuna kwingine walienda wakamshtaki pamoja na Sila. Kuna mahali kwingine John Mark alimwacha akabaki peke yake. Kuna mahali kwingine Demas akamwacha akabaki peke yake, mpaka akaitana, nileteni John Mark, maana Dema ameniacha kwa kuupenda ulimwengu. Yaani amepitia mambo tofauti tofauti, na ni kawaida ya injili. Ukikutana na changamoto, si kwamba Mungu hayupo, ni maandalizi. Ni nini wapendwa?
Maandalizi. Ameenda akirudi, akaenda akirudi, safari ya mwisho rabashakata, wakawa kwenye merikebu wakielekea, akiwa yeye na watumwa wengine, wafungwa wengine. Acts 28. Wakielekea Roma kujibu mashtaka. Chombo kikapigwa na dhoruba, wakapitia kitu Kiingereza inaitwa shipwreck, yani wakavunjikiwa na meli huko, maana mawimbi na dhoruba zilibadilika. Shatalabakaya. Lakini hata hapo waliokolewa kwa mkono wa Bwana. Ndio anasema tulipokwisha kuokoka, ni kwamba chombo kilikuwa kimepinduka, na kilipopinduka kwa sababu kimegonga mwamba, ikawa kila mtu aponye roho yake. Wanaojua kupiga mbizi wakapiga, waliopata bahati ya kushika flota wakashika, wakielekea upande wa nchi kavu. Sasa walipovuka huko, hawajui wametapikwa wapi na pwani. Paulo anasema tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kile kisiwa tulichojipata kinaitwa Melita. Sema amen. Tukasema Bwana hakuruhusu tuangamie na maji ya bahari, tumeibuka kwenye kisiwa cha Melita. Hata huko verse 2 inasema wenyeji wakawa wa ukarimu sana, wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida. Naomba Bwana akuandalie watu watakaokufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa sababu wewe mwenyewe sio mtu wa kawaida, kwa kuwa Mungu aliyekuokoa si Mungu wa kawaida, na ujumbe unaobeba si ujumbe wa kawaida. Kwa hivyo una haki ya kupotea fadhili zisizokuwa za kawaida. Mapokezi ya kiajabu ajabu hata kwenu hawajawahi kuyapata. Uandaliwe red carpet, sema amina. Uwekewe wasichana na wavulana wakatike sana, yani mpaka ufikirini wao wanaolewa. Yani kuna wale wa kutangulia, mimi huwa nawaangalia, nasema mikatiko hii yote harusi ni yenu, hamjawaona nyinyi? Ai! Wamepangwa hapo wawili wawili. Basi hata bwana harusi na bibi harusi wenyewe wanakuja kwa mwendo wa madaha madaha, wanakuja kwa taratibu. Huko nyuma step za mwisho mwisho za kumalizia mkondo wa ujana, pana mibarobaro hapo mbele. Masena, pokea watu wa kusweti kwa ajili yako. Pokea watu wakatike kwa ajili ya heshima uliowekewa wewe. Wako wapi watu wanaopata mapokezi ya namna hiyo? Huwa mwawaona ama nawaona peke yangu? Wana bidii. Aya. Ondoeni watoto hapo. Hizo grupu kama zinaingia, na hawataki wimbo wa polepole, wanataka wimbo wa mdundo, tena spidi iwe juu. Basi watakatika hapo kwa ajili ya wewe mpakwa mafuta, kwa ajili ya wewe binti ya Mungu. Naomba upokee maandalizi na mapokezi yasiyokuwa ya kawaida. Geukia mtu mwambie, mimi si wa kawaida, mimi si wa kawaida, mimi si wa kawaida. Kama komiti yako ilitoa 40,000, mimi si wa kawaida. Inaweza ikatoa 4 million yangu, mimi si wa kawaida.
Kama yako watu walikula kumbu, yangu wanaweza wakala biriani ya kuku na samaki wa kupakwa. Maana mimi, ambia mtu wa kawaida ni wewe. Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Bwana. Hey, makanisa yapo mengi, lakini sanctuary sio ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Wahubiri wako wengi, lakini Dr. Ndambo siye mhubiri wa kawaida. Madhabahu ziko nyingi, lakini madhabahu hii siyo madhabahu yakapokea fadhili zisizokuwa za kawaida. Ukienda kwenye nchi ya wenyewe wakuandalia maandalizi yasiyokuwa ya kawaida. Sema amen. Keki zako zitakatwa mbili, moja kanisani, moja nyumbani. Shindwe shetani kwa jina la Yesu. Na kama itakuwa kidogo, waongeze na kaugali mifuko miwili ikuje hapo pia. Wale watosheki na keki wapige kakamega kidogo kidogo. Na Yesu bado ni Bwana. Kwani kuna ubaya gani? Nauliza, kuna ubaya gani? Pokea mapokezi yasiyokuwa kawaida. Interview watu huenda, lakini yako haitakuwa ya kawaida. Wakuangalie tu vile ulivyokuja na haujajifanya mambo mengi. Kuna watu hujichora kama basi ya Tahmidi inaenda Dodoma. Lakini kuna wale ambao mtoto wa watu, maana unajua, siongei vibaya, ninasema hata haya mapodozi ni gharama. Si ni kweli? Hebu angalia mtu, muangalie, ukiona vile amejipodoa ujue gharama yake kidogo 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 imepanda. Lakini kuna binti alialikwa kwenye sherehe ya mfalme, wakamtoa huko, hata alikuwa mwenyewe anapepeta kunde ni ambao unaitwa kaoge haraka haraka, kaenda kaingia bafu mara moja, wa ambao vaa ile ya juzi, ambao nilishaivaa Jumapili, ambao vaa hiyo ndio yenye nafuu nafuu. Haya, bado nywele ajua afanyeje, akaambiwa chukua brush. Msichana uchana kwenda nyuma, hao wengine ni tuachieni sisi kuja huku mbele, wasichana uchana kwenda nyuma. Akafanya fanya akafanya fanya, akamwangalia akasema mimi niko sawa hivi. Akamwambia chukua marashi, akifanya hivi fien na huku fien inanuka golonje. Unajua golonje? Akasema sitaki. Akapoa wengine akunuka makanju afu asema hiyo inatosha tayari. Haraka haraka pata lift. Ni Esther basi huyo. Akaenda akatokea katikati ya wasichana wa Kikushi warefu warefu wenye miguu mizuri na sura za tabasamu. Lakini mfalme kila apitishwa mbele yake asema ngoja. Akija kingine, wengine wanakuja na ile. Mimi nawauliza, mkipiga picha za namna hii huwa ni nini mnajaribu kutuonyesha? Hebu leo tuambianeni, leo tuambianeni. Mbona sisi wanaume hatuna mambo mengi? Sisi cameraman akisema sema chapati ni smile inatafutwa. Tayari chapati inapigwa vyaisha. Ngoja wasichana, mboya simameni, si uje tayari vipigwe viishe mpaka hakuna kitu, lakini kinalazimishwa kitu kiwe. Una lazima gani? Suende kama ulivyo. Kwa kibali cha Bwana utapokea mapokezi yasiyokuwa ya kawaida. Nafanya research maana nimekuwa mwandishi sasa jamani. Unaongea na author Dr. T Ndambo. Nenda Google kwenye maktaba za Kenya, Divine Approval.
Utapata volume 1 by Daktari. Sema amen. So hivi nimeanza kuandika kitabu kinaitwa My Friend. Maana marafiki wengi ni matapeli. Wengi wamesababisha vidonda kwa rafiki zao wa karibu. Na kiandika tukilaunch hiki tukimaliza volume 2 inakuja My Friend by Dr. Ndambo. Sema amen. So bado nafanya research, wadada wakipiga picha namna hii. Ambua ongeza huku mbele. Alafu saa hiyo wamevaa dress imepasuliwa mpaka hapa. Bahati mbaya iwe imejifunika. Ambua. Basi mimi vitu vya kwani kwa peupe sina haja navyo. Si ndio? Si vibaya vya jitembeza, lakini vizuri vya jiuza. Mwambie mtu jiheshimu uheshimiwe. Sasa back to our gospel. Si ni sawa sawa? Na time si nitamaliza haraka. Pokea neema wewe ya kupokelewa. So hapa walipofika kwenye kisiwa cha Melita kukawa kuna baridi, climate imebadilika. Wenyeji wakafanyia hisani na fadhili zilizokuwa, wakawawekea moto ili waje waote wasiteteme na baridi ya visiwa vya Melita. Lakini hata hapo kwenye kuota moto wanachukuliwa roll call. Paulo, Bartolomeo, Sila, Tito, Timotheo, Agripa. Maana walikuwa wafungwa, wanasafirishwa wote kwenda Roma. Kule Papa Leo wa 14 ameketi sasa. Sema amen. Wakaota moto. Paulo akaona moto ni kidogo, wafungwa ni wengi. Akachukua jukumu la kwenda kutafuta kuni ili aongeze moto. Huko huko roho za kisiwa zisizomtaka aende mbali zikamtegea nyoka wa tambo. Huyo nyoka akajisokota, akamzongazonga mikononi mwake. Baada ya kuwa ameongeza kuni yake pale kwenye moto, na joto likaongezeka, moto ukaongezeka, kila mfungwa akajisikia anafikiwa na joto, kila mmoja anajisikia na yeye ako free free. Wanapiga story, uliogeleaje ndugu, vilikuwaje ndugu? Kwa sababu Paulo ameongeza joto, kila mtu inamfikia. Nyoka akatoka kwa ule moto akamzongazonga mkononi, alafu Paulo akamwambia, wewe ni wa ligi ndogo, hatima yangu ni kubwa, haikupangwa kumalizika hapa. Akamtukusa motoni, akaungua, na injili ikaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Nyoka alipokufa, ripoti zikafikia mkuu wa kisiwa kwamba kuna watu wameongeza joto, wanataja Kristo na mazingira yamepinduliwa juu chini. Akaitwa kwa mkuu wa kisiwa. Alipofika huko, huyo mkuu wa kisiwa ana mgonjwa nyumbani, mgonjwa naye akaponywa. Ninaomba popote utakapoingia patokee suluhisho haraka haraka. Popote utakapoingia anga ikabadilike kwa sababu yako. Kama walikuwa wanalia, waanze kutabasamu kwa sababu umeingia na tumaini la utukufu. Patia mtu high five, mwambie nikiingia vinabadilika. Ambia mtu nikiingia mambo yanabadilika. Sema amen. Hata kama walikuwa na waombea ombea, ukiingia wewe utasikia mlokole ameingia. Hata kama walikuwa wanavuta sigara zao, ukiingia utasikia ukitaka kuvuta kavutie nje.
Kama ulikuwa umeisimamia injili vizuri, utasikia now you may kiss the bride. Kama madhabahu iko baridi baridi, watanyonyana midomo mbele ya madhabahu hiyo. Lakini kama pana moto wa kutosha, utaona hiyo kisi inaahirishwa kwa sababu ya joto la kiwango. Ninaomba uovu uahirishwe watakapokuona wewe, maana wewe si wa kawaida. Sema amen. Sasa baadaye huyo mkuu wa kisiwa akalipa nauli ya wafungwa wote wafike Roma. Sema amen. Wakasema kama hakufa na nyoka aliyejisokota, bila shaka huyu mtu mandate yake haizuiliki kijijini. Kwa hivyo akasign cheki, meli ikaandaliwa Forodhani, wakasafiri wote wakafika Roma kutumikia kifungo. Bwana asifiwe. Sasa huko kwenye memory zake ameletewa maharagwe hayajaiva vizuri. Sapa inaletwa saa 10:30. Sapa tayari ndio jioni, kama watalala njaa watalala mapema juu yao. Na unavalishwa kiatu cha left na cha right ndio usitoroke na viatu humo ndani. Ulikuja na kitambi kitanyong'onyea. Kama ulikuja Yesu ni Bwana, utaanza kumpunguza kumpunguza mpaka awe Yesu si Bwana tena. Lakini akiwa huko sasa, anakumbuka safari zake za kihuduma na mapito yake ya kazi ya Mungu. Anaona kuna watu wamenifadhili sana, kuna watu wamesimama nami kwa hali na mali, kuna watu walijitoa na wakatoa mali zao na wao wenyewe kwa ajili yangu na injili hii ninayoisumbukia kifungoni. Akipekua pekua anaona makanisa kadha wa kadha yaliyoanza yakamwacha. Anaona familia ya Priscilla na Aquila, lakini uweza wao ulikuwa katika mji ule. Alipoenda mbele wakakata connection, lakini kuna kanisa moja la Wafilipi halikuwahi kumwacha kutoka mwanzo wa injili mpaka hapo yuko kifungoni. Sema amen. Bado wanatuma zawadi, bado wanatuma nyaraka za matumaini. Kwa mkono wa Epafrodito amesoma barua zao. Kwa mkono wa Epafrodito amepata marashi, amepata na vitu vya bei kutoka kwao. Anasema, ndugu zangu, siwezi kuwasahau, na kwa sababu niko kifungoni kuwabariki siwezi, lakini Mungu wangu ninayetumikia, Mungu wangu aliyeniita, Mungu wangu aliyeniokoa, huyo Mungu na awajalizeni. Ungekuwa umerudi hapa. Na awajalizeni huyo Mungu wangu, na awajibu huyo Mungu wangu, na awatosheleze huyo Mungu wangu, na awajazeni. Kama kulikuwa viko nusu na ajaze, kama kulikuwa kumepungua na ajaze. Sio mimi, maana siwezi. Hapa nilipo nipo kifungoni, lakini Mungu wangu hayupo kifungoni. Haya, injili haijafungwa, wema wa Bwana haujafungwa bado. Na kwa sababu ya hayo, yeyote kati yenu aliyewahi kusimama na injili hii, Mungu wangu awajalize. Naomba mjalizwe na amani, mjalizwe na afya, mjalizwe na ulinzi, mjalizwe na marupurupu ya mazingira yaliyo mema. Chakula mkila kiwafae rohoni, kiwafae mwilini. Maombi yenu mkifanya yajibiwe haraka haraka. Kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ulio ndani ya Kristo Yesu Bwana wetu. Sema amen. So Kiingereza inasema, and my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Kuna watu wawili maishani huwezi kuwasahau. Aliyekuhudumia siku ya tabu yako huwezi kumsahau, na aliyekuwa chanzo cha tabu yako huwezi kumsahau. Sema amen. The man who stood with you in the time of your pain and the man who actually caused the pain. Those two people you can never forget in life. So Philippi, they happened to be the people who stood with him to the latter end of his ministry. He could never forget such people. Bwana asifiwe. Hata mimi hapa nilipofika miaka 9 katika full time ministry, kuna watu siwezi kuwasahau. Katika udogo wao na uchache wa mambo yao waliofanya, siwezi kuwasahau. Kila niombapo na wakumbuka. Sema amen. Na kuna level inafika, inakuwa si mhubiri anayekubariki, ni Mungu wa huyo mhubiri anayekushughulikia. Maana ukiangalia kwa mkono wa mtu, mkono wa mtu una vizuizi, una limitation, kuna mahali haufiki. Mkiniita nyote kwa wakati mmoja usiku wa manane, pengine wake zenu kila mmoja wanaume watatu ameshikwa na uchungu, na mnataka gari langu liwahudumie kwa wakati mmoja, siwezi kuwafikia nyote wakati unaofaa. Nitahudumia aliye karibu. Sema amen. Na si kwamba siwapendi, lakini ni mwanadamu, nina mapungufu, nina mipaka. So ikifika hapo, nikikumbuka wema uliosimama na injili hii, kujitoa ulikojitoa nako na kujinyima ulikojinyima, Mungu wangu ndiye anayesimama kukubariki. Na saa hii, hii ibada ni ibada ya Mungu wangu aponye watu hapa. Ni ibada ya Mungu wangu ainue watu hapa. Ni ibada ya Mungu wangu akupiganie, akutetee, akuinulie msaada kutoka Sayuni. Sema amen. Geukia mtu mwambie kuna Mungu wa baba yangu. Kuna Mungu wa baba yangu. Ukikwama yeye hatakwama. Ukilemewa yeye hatalemewa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awajalize. So akisema all your need, ni kwamba mahitaji yote tuliyo nayo yamegawanywa kwa mafungu mawili. Hitaji moja moja. Hitaji moja ni hitaji la kiroho, na hitaji lingine ni hitaji la mwilini. Sema amen. Sasa sijui njaa, mavazi, kuolewa, nyumba, nini, yako ndani ya fungu moja ya hitaji, physical need. Mambo mengine ya udhaifu, kutoweza kuomba, imani yangu ni haba, Bwana sijui nitapitaje, sijui nini, ni hitaji moja liko ndani ya bracket ya spiritual need. Sema amen. Na sasa ujue ulimwengu wa dhahiri ni halisia ya ulimwengu wa rohoni. Vyovyote vilivyokuwepo kwanza vilikuwepo katika wazo la Mungu, vikatamkwa, vikaja kwa ulimwengu wa dhahiri. So ukipata suluhisho la rohoni, umepata suluhisho la mwili. Sema amina. Ukifunguliwa vizuizi vya rohoni, vizuizi vya kawaida Havitakuzuia. Na watu wengi wamewekewa mipaka ulimwengu wa rohoni, ndio maana ulimwengu wa dhahiri hawapenyi hata wakiomba. Lakini ukifunguliwa ulimwengu wa rohoni, ulimwengu wa kawaida utakubali. Ndio maana anasema my God shall supply all your need. I may summarize into one need, because anajua the physical need solution is in the spiritual. And once your spiritual need is sorted, the physical one will align. Ninaomba Bwana yule aonaye sirini abadilishe hatima yako kutoka ndani na nje idhihirike. Akuponye kutoka ndani na mwili wako ukubali afya. Atamke uzao kutoka ndani na tumbo lako libebe mtoto. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. According to his riches in glory. Sasa his riches is the spiritual treasury of blessing. Ndio riches anazosema, the spiritual treasury of blessing ambayo imeunganishwa katika Kristo Yesu. Sema amen. Ndio nikasema ibada ya kwanza hapa Kenya, pesa ya county hapa Kenya, pesa ya National Bank hapa Kenya, pesa ya kulipa wakulima, ya kulipa barabara, pesa yote inatoka Central Bank of Kenya. Hallelujah. Na ukitaka kupokea hundi ya aina yoyote ama mgao wa fedha kutoka kwa serikali, lazima itoke kwa Central Bank of Kenya ikufikie. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ni hapa Kenya. Sasa na saini zote zina Banki Kuu ya Kenya na governor wake amesign pale. Hiyo pesa bila hiyo signature haiwezi kuwa valid popote pale. Do you understand? So utajiri huu ulio katika utukufu, it is the spiritual treasury of blessing, the kingdom bank account, ambayo it is signed through the blood of Jesus, ambayo yeyote aliyejiunganisha na Kristo ana access na treasury hiyo. Aliyejiunganisha na mwana kondoo wa Mungu ana access ya mibaraka hiyo ambayo iko katika account za kimbinguni. Na kama wewe umemkiri Yesu kuwa ni Bwana na umejiunganisha na madhabahu haya, naona una qualify kuzipokea mibaraka zinazotokana the spiritual treasury of blessing ambayo iko katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ninasimama hapa nikitamka baraka zote zilizo kwako, zilizofungwa ndani ya Kristo, ziachiliwe mara moja. Zilizopangwa zikufikie mwaka huu wa 2025 ziachiliwe mara moja. Baraka za mapana zikufikie, baraka za marefu zikufikie, baraka za kina zikufikie. Nasema baraka za anga zikufikie, baraka za vilindi zikufikie, baraka za mimba nazo zikufikie, na baraka za maziwa pia nazo zikufikie. Zikufikie. Nasema zikufikie. Na wakemea wale ambao wana hijack destiny za watu. Nasema mibaraka ya kimbinguni ikufikie, zenye jina lako lililoshikanishwa na jina lililo kuu ya majina yote. Kuna uponyaji wa mtu leo umfikie. Kuna neema ya mtu leo imfikie. Zikufikie.
Malaika hakuzuiliwa, akaenda mpaka Galilaya, katafuta Mariamu, kaambiwa wako wengi. Akasema hapana, I'm looking for a specific Mary, yule aliyeposwa na Yusufu. Akasema Yusufu wako wawili. Akasema hakuna shida, aliyeposwa na Yusufu aliye bikira. Akarudi rudi nyuma Mary wote mpaka akabaki bikira ni mmoja. Akaambiwa sasa amani na iwe kwako, umebarikiwa kuliko wanawake wote, tumbo lako litabeba mfalme Mwokozi, utamuita Yesu, Mungu pamoja nasi, Emanueli litakuwa jina lake. Naomba mtu asikudharau, uende kama umebeba wokovu wa mataifa hapo ulipo. Hapo ulipo. Namaliza nikisema wanaokudharau wote Bwana atawaaibisha, maana hawajui ulichokibeba. Huenda umebeba wokovu wao, huenda umebeba tumaini la kijiji kizima. Hebu inua mikono yako miwili namna hii. Kuna kitu unakipokea kwenye ulimwengu wa rohoni. Kila mmoja mikono yako isiwe mizito, inue juu namna hiyo. Sema, Bwana, ninapokea baraka yangu iliyoachiliwa kutoka kwa hazina za mbinguni. Baraka yoyote yenye jina langu isikwame. Baraka yoyote yenye jina langu isipotee. Baraka yoyote inayokuja kwangu isichelewe. Hebu omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja. Isichelewe. Kataa roho ya kucheleweshewa, kataa roho ya diversion, kataa roho ya gharama kubwa, maana gharama ishafanywa Kalvari tayari, gharama ishafanywa. Hautacheleweshewa tena, hautahangaishiwa tena, havitatekwa nyara tena. Baraka yako iachiliwe ije, neema yako ifunguke ije, kibali chako ndio hicho, ndio hicho. Unavyoomba kuna mifupa na mifupa inarudiana, kuna jeshi linainuka. Ongeza, ongeza maombi, ongeza maombi, neema inaongezeka, vitu vya rohoni vinatengenezwa, kuna ngazi zinapanda juu na kushuka chini. Neema ya Bwana ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Madhabahu ya giza, madhabahu ya ufukara iondoke, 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 iondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri. Mithali 11:25 tumalize. Mungu wangu nasikia ameinuka kwenye kiti chake cha enzi. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, nilipowaombea mkapata maploti, mkajenga, nikaja kudedicate nyumba zenu. Mungu wangu, nasema Mungu wangu akagusa mtu kutoka mbali, nikabarikiwa na plot, na mkasimama nami, wengine kwa uchache wenu, wengine kwa jitihada zenu na kujinyima zenu. Tukaanza msingi pale bila kujua tutapata nguvu wapi ya kuendelea, na msingi tukakoroga na tukajenga ukuta, na slabu ya kwanza tukakoroga. Watu wakasema itakwama. Tukasimama pamoja kwa uchache wetu na kwa kujinyima kwetu, tukakoroga slabu ya pili. Tukasimama pamoja kwa uchache wetu, tukajinyima, tukapiga plasta, tukaweka madirisha. Hivi kilichobakia ni kuweka stima ndani, maana maji tayari yapo, na tuweke milango ya mendo, na tuweke tiles, tuingie nikae kwenye gorofa. Mimi mtu wa kijiji cha Mwena Magomeni, ukoo wote haujawahi lala kwenye gorofa.
Mungu wangu awakumbuke. Mungu wangu awafadhili. Mungu wangu asimame nanyi. Na iahirisha tarehe ya kufa kwako katika jina la Yesu. Na itawanya kamati ya mazishi yako, upewe uzima. Ni zamu ya Mungu wangu kufanya pale singeweza kufanya. Na hata ruhusu ile nyumba iwe white elephant. Hata ruhusu iwe unfinished project. Kama Bwana aishivyo, Mungu anavyoniinua, akuinue na wewe, akufanikishe na wewe. Mungu wangu si fukara, ufukara uondolewe kwako. Mungu wangu si mlemavu, ulemavu uondolewe kwako. Na Mungu wangu awajalizeni. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, yani itawanda. Sema amen. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa na Bwana, shall be made rich. Anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Asimamaye na kazi ya Mungu, Mungu atasimama naye. Naomba utajirike rohoni. Nasema ufanikiwe rohoni. Uwande, uwande, uwande kama mtango uliopandwa kwenye kitole. Uwande, uwande sana tena. Matawi yako yaparage juu ya ukuta wa jirani yako. Kuku wako watage kwingine, uletewe baraka na ugawie na wengine. Ndilo ombi langu mchana wa leo tunapokwenda kui crown project yetu ya Divine Approval 2025. May God enrich you, reward you and prosper you. You shall be great in the land. There shall be no more limitations from now. The death threat is nullified from now. Hata hapo utapavuka kwa jina la Bwana. Wakikuwekea mtego, huo mtego utahesabika kama alama ya kupandishwa kwako. Na iwe hivyo. Simama kwa miguu yako. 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 Simama kwa miguu yako.